Habari zenu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Ustawi Wetu. Leo katika pitapita zetu katika tovuti ya swahili.tuko.co.ke tumepata mada hii ambayo ni nzuri, na nasi tukasema kwamba basi sio vibaya kama tutashare na wapenzi wetu, wasikilizaji na watazamaji wetu. Nayo mada hiyo inahusu madhara 10 ya kuwa na wapenzi wengi kwa kila mtu. Madhara 10 ya kuwa na wapenzi wengi. Kwa hivyo hayo madhara 10 ya kuwa na wapenzi wengi ni kama ifuatavyo. Kwanza, ni hatari ya kuambukizwa saratani ya mfuko wa uzazi. Ya pili ni kuambukizwa ukimwi na maradhi mengine ya zinaa. Ya tatu ni mimba zisizotarajiwa. Ya nne ni kwa viongozi wa kidini hudai kuwa hiyo ni njia ya kuambukizwa nguvu za giza. Ya tano ni baadhi huvunja ndoa za wengine kwa kuwatega wanaume, na maanisha hao ni wanawake, na vivyo kwa wanaume huvunja ndoa za wanawake ambao wanatembea nao ambao wapo kwenye ndoa. Na nyingine ni kwamba tendo la ndoa linapofanywa mara nyingi huumiza kuta za uzazi kwa mwanamke, la pia humchosha mwanaume sehemu yake ile ya siri. Vile vile ni kuambukizana ugonjwa wa UTI. Vile vile ni kukosa heshima, kwani mtu anayefanya hivyo anakuwa na wanawake wanaume wengi huitwa kahaba au kwa lugha nyingine malaya. Ya tisa, husababisha mmoja kuwa mraibu wa ngono au ugonjwa ambao hauna dawa, mwingine wanaita sex disease, yani mtu anakuwa na hamhamu tu kufanya ngono, hata kama aliko kwenye ofisi fulani, kama ni mwanaume akakaribishwa kwa tabasamu na bashasha na mwanamke, basi anaweza akamtamani akahisi kwamba amempenda na hivyo akawa na hisia za kutaka kulala naye. Nyingine ya mwisho, humfanya mtu kutumia dawa nyingi za kuzuia mimba ambazo huweza kuwa na madhara mengi. Hiyo ni kwa mwanamke, lakini kwa mwanaume vile vile inaweza naye ikamfanya atumie dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kama mwanaume anatembea tembea ovyo na wanawake, obviously hata nguvu zake za kiume, mfano akitembea kwa siku na wanawake wanne watano, utahitaji tu kuongeza nguvu za kiume. Kwa madawa anayotumia yanaweza pia yakawa na madhara katika afya yake. Je, kama wewe upo katika mahusiano na wanawake wengi au wanaume wengi, baada ya kufahamu hayo madhara, je, unatamani tena kuendelea na mahusiano ya aina hiyo? Au umeona wakati shauri ubaki na mmoja, kama ni mke wako mmoja, au kama bado hujaoa au kuolewa, usubiri wakati sahihi wa kuoa na kuolewa? Au kuna kipi kingine ambacho unaweza ukawafunza wengine, wewe kama ulipitia maisha hayo ukapata madhara na sasa umeamua kubadilika? Hebu tutumie comment katika sehemu ya comment hapo chini ili tuweze kushauriana na watu wengine kuweze kujifunza. Asante kwa kunisikiliza. Mimi hapa mwezeshaji wako MCFR. Hadi wakati mwingine nasema asante na bye bye.